Habari gani wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, yeye ni mbea, lakini kwa hili imebidi na yeye au aungane na watu ambao wako smart kichwani.
Ameungana na watu ambao wako smart. Sawa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye hayuko smart.
Juma Lokole mambo yake mengi anaoandikaga tu ni yale, yani ile tu, yani ile, yani hajawahi kwenda deep. Ndio maana hata kuna baadhi ya content waga na post anaandika za Diamond ameandika makala ndefu kabisa, wanasema hujaandika wewe. Wanakuwa na wasiwasi kwa sababu mambo yako wewe, anakwambia mara kunguru kanyea wingu.
Tunawafahamu.
Mara nini nini kanyea si mara shanga si imeenda kwa nani mwenye nyumba. Yani ndio maneno yake mwaga anaandikaga yale ya Uswahilini sana. Sasa kidogo akiandika vitu ambavyo vimetulia wanakuwa na yes, kidogo na umeguswa. Hadi leo Juma Lokole ameandika maneno mazuri hivi. Inaonekana leo kweli hiki kitu kimekukwaza kwa namna moja au nyingine.
Juma Lokole bwana amekuja na kusema kwamba Aristote kakaangu, samahani kama nitakuwa nimekukosea, ila nakukumbusha tu, ni muhimu sana kuomba msamaha tena na tena.
Okay?
Uombe msamaha tena na tena kwa Wema Sepetu, please.
Tena na tena. Uendelee. Sawa.
Watu wengi wamekuchukia kwa kitendo ulichofanya jana. Ilikuwa si lazima sana kumwongelea Wema Sepetu.
Sawa.
Huyo ni Juma Lokole anasema ilikuwa sio lazima kumwongelea Wema Sepetu.
Ilikuwa sio lazima kumwongelea Wema Sepetu. Ndio maana unajua mastaa wengi hata kama vipi kuhusiana na Diamond? No comment. Vipi kuhusiana na Wema Sepetu? Vipi kuhusiana na sasa hivi unamwona Tanasha Donna Kechi yuko na no comment. Yaani wanakuwaga na kuhusiana na hilo mimi sina comment. Kuhusiana na hilo sina. Yaani kwa sababu wanaepushaga maneno. Unakuta unauliza swali la mtego alafu unajaa, unaingia unaanza kuongelea. Kwa hiyo ni bora kusema kwamba hapo tunamwongelea mtu fulani kuhusiana na huyu leo niuliza mimi sina la kuongea.
Alafu unaweza kukuta sasa bosi wako tena ana trend yule.
Yeah. Yule mwingine yule. Kwa hiyo maana yake bora kasema tu sina kitu cha kuelezea kuhusiana na hilo swala, sina issue na hii kuhusiana na huyu mtu. Hivyo tu maisha naenda. Lakini ukijikuta na wewe unajua sana kuongea, kudadafua mambo. Mastaa wengi wanakuwa hivyo, kuhusiana na mtu fulani, sina siwezi kulizungumzia hapa, ni cheki muda mwingine hivyo. Kwa hiyo Juma akasema kwamba kulikuwa kuna ulazima wote wa kuweza kumuongelea Wema Sepetu.
Kulikuwa hakuna ulazima wa kumwongelea Wema Sepetu. Wewe endelea tu kumsifia Madam Irene Uwoya. Mbona watu wanapenda unachokifanya?
Sawa? Wanaenjoy kabisa.
Wanaenjoy.
Sawa.
Kwani ulichofanya jana umewauzi kwamba kwa ulichokifanya jana umewauzi wanawake wengi sana. Na hii ni mbaya sana kibiashara yako, kwa biashara yako, kwa sababu unategemea wanawake. Nipitia comment si nzuri sana kwa upande wako brother.
Sawa.
Juma Lokole mbona kama ameandika vitu vya point sana,
Ni busara sana ya. Unaweza kwamba wakati mwingine hata inzi inaweza akiwa
kwamba kupitia Wema umewakwaza wanawake wengi, na hii si biashara yako, ni wanawake tu.
nzuri kwenye biashara, kwa sababu biashara yake inategemea wanawake. Hakuna mwanaume aenda kununua mawigi pale, hakuna mwanaume aenda kusini niwekee hivi, labda kama aenda kufanyia mambo mengine manicure sima nini.
Yaani hamna mwanaume kumsurprise, kabla kumsurprise mke wake ndo anafuata pale wiki.
Labda anaweza kaenda pale labda, lakini kama unajua kama mimi biashara yangu ni wanawake, afu tena unakuwa unaongelea wanawake, tena wanawake ambao wana wafuasi wengi kwa Tanzania hii. Kwa hiyo unajikuta unaweza biashara yako inadola. Sasa uchumi umeyumba kwa sababu ya kumbe ulibook somewhere. Kwa makini sana.
Anasema kwamba na nyie mnaomtusi na kusema kwamba Irene Uwoya kamtuma Aristote, hapana. Kwamba na imani hata Uwoya pia hajapenda kwa alichokisema Aristote. Mwacheni dada wa watu jamani, hawezi kumtuma Aristote.
Okay.
Kaka Aristote, maisha kwamba maisha kuna kupanda na kushuka. Ogopa sana siku inayoitwa kesho. Pole sana Wema Sepetu. Da.
Juma Lokole huyo.
Juma Lokole huyo.
Kaandika kwa busara sana.
Anasema maisha, ogopa sana neno kinachoitwa kesho.
Kuna kupanda na kushuka. Kesho haupo, kesho huko hivyo. Leo umeamka na pesa, kesho hauna. Kwa hiyo maana yake unatakiwa muheshimu kila mtu.
Heshimu kila mtu.
Yaani hiyo kauli, kuwa na hofu. Usijione wewe hapa tayari imeshafika, hii ndo limit. Hadi watu wanaandika gari na nani limited, wanaishiwagwa, wanakwisha.
Though ameandika limited lakini inafikia point anaishiwa kabisa.
Limited manake.
Si mtu haitakiwi kama una kampuni kuandika limited, maana yake wewe utaendelea kuwa hivyo hivyo. Ukija kuishiwa unashtakiwa na serikali. Wewe uliandika limited alafu umekuja kufilisika, serikali inakuchukulia sheria, unafungwa, unawekwa ndani kwa sababu utuaminisha na pesa.
Mwanangu.
Kumbe hujui sheria ndugu yangu. Andika sasa leo hii, andika Together Limited Company. Alafu uje uishiwe sasa uone. Kwa sababu unapoandika limited kuna utaratibu wake. Lazima uangalie kweli wewe umefikia hatua kwa limited au wewe umeandika tu.
Ile neno tu lina maana sana.
Ndugu yangu, kumbe usione tu mtu ameandika umeona limited ukasema jamani labda na mimi ndio niandike tu Together Online Limited Company. Sio kirahisi ndugu yangu. Kwa watu wapo washaandika limited lakini wakaishiwa pesa, wakarudi na wakawekwa ndani kwa kuaminisha watu mimi na pesa ni limited, yani mimi ni kampuni ambayo sio kuishiwa leo. Umeona? Kwa hiyo kuna kesho, ogopa sana kesho yako. Kuwa na adabu na kila moja, mheshimu kila moja kwa sababu hujui kesho baada ya kuamka huyu nani atakaye kushika mkono. Heshimu sana hiyo. Juma Lokole maneno ya busara sana.
Juma Lokole sasa ishatolewa na Wema Sepetu.
Ndo alimshika mkono. Okay?
Kwa ndio maana sasa anaona kwamba kama nitolewa na Wema Sepetu, lakini leo na urafiki na Mama Dangote na urafiki na Diamond na urafiki na kina Lulu, unaona? Kwa kumbe je, kama ningetolewa na Wema Sepetu alafu nikawatuka na kina Lulu, wasingenishika mkono.
Yeah. Kwa sometimes nizamu
Kwa unaweza ukatolewa na huyu lakini akaja kukusaidia.
mtu mwingine.
Unaweza ukatolewa na Irene Uwoya ukapaa juu kimaisha, ukaja kudondoka hivi au kule kule juu ukashikwa pia na Wema Sepetu akakuweka katika sehemu fulani.
Na wewe Maspetu kweli kabisa. Kuwa makini kwenye maisha haya. Mheshimu kila mmoja.
Pia hata mimi naongea busara mwanangu.
Hamna busara yote ndugu yangu.
Nachambua maneno.
Hamna busara yote. Hapo sasa unaongea unarudia mle mle kwa Juma Lokole. Kwa hiyo tuhofie kesho yetu sana.
Yeah.
Tuhofie kesho. Tuhofie masaa 5 mbele, dakika 1 mbele, dakika 2 mbele. Tuzihofie sana kwa sababu hatujui baada ya hapa masaa 3 kule mbele itakuwaje.
Itakuwaje?
Je, kutamvua itanyesha au hali inaweza kubadilika? Heshimu sana.
Hata sivyo hapo unaweza ukashangaa moyo unaanza kudunda ghafla na kufa.
Kubadilika, sure. Heshimu sana. Au huyu unayemu appreciate kwamba huyu hapa yupo amenishika mkono, akapata matatizo ukabaki unalubaluba tu mtaani. Kwa hiyo inakuwa sio poa. Mheshimu kila mmoja, mkubwa na mdogo, maskini na tajiri.
Nimeelewa sana Juma Lokole. Huyu hapa anasema kwamba maneno mazuri sana, sema sio wewe uliandika.
Unajua kumuelewa Juma Lokole. Andike maneno.
Sasa kwamba kwenda kwa Irene Uwoya anapenda sifa, anafurahia sana hayo yanayoendelea, na ndio maana na ndio kamtuma huyo aongee hayo maneno. Aristote hawezi kupeleka sura yake hivyo kama sasa kwamba sema Wema na yeye angevuta hata kipaso kidogo jamani.
Yeye ana mipango yake, kwani yeye hapendi kusafiri jamani? Yeye ana mipango yake, huwezi jua anafikiria nini.
Sasa kwamba ukweli lakini mnauma jamani. Kwani wewe ni mgeni wa na mdomo wa Aristote Juma Lokole?
Kwa maana umekuwa mgeni leo.
Watu sema Aristote wanaliamini li Aristote kwamba lilichoongea ni ukweli.
Ni nani? Aristote. Ni kweli. Wema, mambo hali sio hali, mambo sio mazuri. Hatari sana.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.